Lakini kwa sasa hivi wajomba hawatoi chochote, na hata mama yangu akiwa anaumwa, nikiwaambia kuhusu swala la mama kumsaidia, wanatia mgomo, na mimi hicho kitendo kinaniumiza. Inafikia hatua sasa mimi na wajomba hatuelewani. Unaona mwenyekiti, mama yangu mimi ninachoomba zaidi, nataka mama yangu aweze kupata stahiki yake. Wanamtesa sana mama yangu.
Mimi nimewasikia na nimekusikiliza kijana unachozungumza, lakini ningependa kabla yoyote nitaka nifahamu kwamba wajomba zako hao wako wawili, umetamka hapa Wako watatu eh?
Wapo watatu.
Aha. Sasa kwa jinsi ilivyo, inatakiwa wale niwaandikie barua ya wito ili niweze kuelewa kiundani zaidi, kwa sababu wewe umetoa malalamiko na hii ni sehemu salama, ni sehemu sheria, ni haki yako kuleta malalamiko yako, lakini ili tufahamu zaidi, inatakiwa nikupe barua ya wito ya kuwaita wale wajomba zako. Basi watakapofika tutajua tunafanyaje.
Sawa mwenyekiti. Kwa hiyo tumeisha.
Kwa hiyo huyu mheshimiwa, hii barua anaitwa nani?
Anaitwa Salum Zomboko.
Salumu Zomboko.
Ndio. Sawa.
Na huyu wa pili anaitwa nani?
Nahisi huyo mkubwa ndiye.
Ni huyo mmoja. Yeye akiipata si atafikisha kwa wote kwa wenzie? Ah, basi sawa. Sasa nawapa hii barua, Jumamosi mchana mje hapa saa 6 mchana Jumamosi mje hapa. Tumeweka saa 6 kwa sababu kutakuwa na vikao vya chama na serikali asubuhi. Kwa hiyo wametangulia wenzetu, kutokana na hizo, tukishamaliza nyinyi mtakuwa muda wenu uko sawa sawa. Karibuni sana.
Shukrani sana mwenyekiti. Sisi tunashukuru na imani na hii barua tutaifikisha na tutahudhuria huo wito. Kwa hiyo tunashukuru sana mwenyekiti.
Karibuni sana.
Haya, asante.
Asante. Asante.
Haya, shukrani mwenyekiti.
Asante. Karibuni sana.
Haya, kazi njema mwenyekiti. Haya, asante.
Vitabu hivi bwana vizuri kwelikweli. Wakoloni alikuwa anajua kutengeneza mambo. Aha, wavumbuzi sijui nini na nini na nini, mapicha yao hata eleweki. Lakini mambo ndio maendeleo.
Ah, mjomba.
Naam mjomba.
Shikamoo.
Marhaba.
Vipi hali?
Karibu mjomba.
Asante sana.
Karibu.
Naona umetulia mwenyewe.
Bwana tunaangalia hivi mambo ya wavumbuzi wale tutembelea tembelea katika nchi yetu ya Tanganyika hii.
Ah, okay. Sasa.
Ndio.
Sasa mjomba, mimi nisipoteze muda. Na ujumbe wako hapa nimepewa kutoka serikali ya mtaa. Kwa hiyo hii ni barua nimepewa na mwenyekiti nikuletee.
Ujumbe gani huu?
Nimeambiwa nikuletee.
Barua yangu.
Ndio.
Inasemaje?
Sasa mjomba, barua ni siri. Sasa mimi sijui ndani kuna kitu gani. Kwa hiyo labda uchukue usome, nadhani utafahamu.
Basi sisi bwana watu wa muda mrefu hatuna miwani. Wewe nisomee tu hii barua inasemaje?
Mjomba, cha masiara basi. Unajua siku zote barua ni siri. Sasa mimi nikusomee na kuacha.
Nikikwambia sina miwani sio kwamba ukaninunulie miwani dukani. Mimi sikusoma, wewe nisomee tu hiyo. Siri yako siri yangu.
Kwa hiyo umeniruhusu, ndio?
Nimekuruhusu.
Haya mjomba.
Ndio.
Oh, shauri yako. Barua nasema hivi: Halmashauri ya kijiji cha Vianzi, kata ya Vianzi, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, ofisi ya kitongoji cha Mwajasi CLP 174 Vianzi, yahusu wito wa serikali ya mtaa.
Ndio. Ndio. Naam. Sawa sawa.
Husika na kichwa cha habari hapo juu, ndugu Salum Zomboko, natumai ni mzima wa afya.
Naam. Almaarufu kabisa.
Unahitajika ofisi ya serikali ya mtaa siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 10 2023 saa 6 mchana.
Sawa.
Natumai ujumbe huu umeupata.
Ndio.
Fika bila kukosa, zingatia muda.
Asante.
Kuna nini huko ndugu yangu?
Sijajua mjomba, ni viongozi kwa cha msingi hapa tumekwenda kuwasikiliza na tuweze kufahamu nini kinaendelea.
Mambo ya serikali hayo.
Nyota kubwa na mjomba. Naomba kamate basi mjomba, mimi niwahi mara moja.
Hapana mjomba, wewe nenda nayo. Hii nenda nayo tu. Mimi nishafika, ujumbe umefika huko, mimi saa 6 mimi niko hapo.
Mjomba ni ya kwako hii sasa.
Wito nishaupata huo na nitafika. Na tafakari nitafika tu. Wewe nenda nao. Sisi ndio mahali watu hatuwezi tukakimbia mji huu. Sasa haya mjomba, usije ukawa nyuma nyuma. Pengine kama kuna chochote ni ngawa na moto moto. Usikosee mjomba.
Mjomba ni ya kwako bwana.
Wewe ni wewe radhi tu mjomba, sina wasiwasi.
Haya mjomba, nashukuru basi.
Haya bwana, karibu sana mjomba.
Haya, haya mjomba, hamna shida.
Haya mjomba. Haya, asante asante. Haya. Ili sasa balaa hii. Naitwa hapo. Au yule niligombea naye uongozi yule, alafu ndio labda ananifanyia majungu. Lakini nitakwenda kumuona.
Mme wangu vipi?
Naam. Mimi naangalia kingine kitabu hiki.
Mbona nimeona kama umeletewa barua?
Yule kijana alikuja, kaleta barua, naitwa siku ya Jumamosi saa 6 mchana, siku ya Jumamosi.
Eh, ndiyo. Jumamosi.
Sasa si unajua sisi wazee mahali wote ni hapa sisi.
Eh,
Pengine kuna chochote. Sasa ndio lazima tuongee polepole, manake asije akasikia wengine wakaanza kukimbilia kimbilia.
ndiyo. Sasa mimi nakwambiaje? Mbona kama yule kijana alipeleka barua kule kukushtaki wewe kuhusu ya mirasi ile mnayedaiana, mnaipigizana pigizana makelele hapa kila siku.
Huyu Shabani?
Ndiyo,
Inawezekana. Inawezekana.
ndiyo, ndiyo, Shabani.
Shabani anipeleke kule. Shabani? Aya. Kama Shabani ndo dada kanipeleka kunishtaki kule, basi hapati chochote. Hapati chochote. Mpaka dunia itavaa nguo. Kabisa. Mirasi yetu sisi, yeye aisimamie namna ya anishtaki mimi kule. Hapati kitu.
Mm.
Na kwambia apate hata senti 5. Mimi ndo alwatani. Na ukiangalia pale ofisini ya serikali ya mtaa, wale wote wangu. Hapati kitu.
Sikiliza mume wangu, nikwambie kitu kizuri. Wewe ukifika kule usikasirike na usipaniki. Cha msingi wewe wasikilize viongozi wanavyokuambia, lakini yule dada yako na wale si wanaye, ile mali dada yako akirisi atawagaia wanaye,
Sawa. Ndio. Abadani, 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 abadani. Kuka yule kipofu tunatengeneza sisi, tunauza jangusho ni nini, hapo tunamgawia pesa na kula yeye na watoto wake.
lakini na yeye ana haki zake pale pale.
Ndio hiyo sasa, hiyo 200 tukishauza tufanye nini? Kodi ya nyumba, baba ameacha majumba, ameacha viungo vya minazi, viungo vya mifenesi. Sasa tukiangusha ile tunampa pesa anatumia.
Mm.
Ndio.
Basi wewe nenda kesho kawasikilize wito ule, kausikilize, tujue kinachojiri.
Sawa. Ndio. Nitawasikiliza.
Sawa. Sasa hapa ndani hapa hatuna chochote. Ndiyo bwana, fanya hivyo tupate kupika pika hapa. Mm.
Lakini kafunue pale chini ya godoro pale.
Ndiyo.
Utakuta shilingi 500.
Sawa mume wangu.
5,000 ukiipata nenda kaete mchone. Kwa sababu kesho mimi nataka kwenda huko serikali ya mtaa.
Sawa mume wangu. Ndiyo. Sawa sawa mume wangu, hamna shida,
Nipige mchone vizuri na usisahau mboga ya majani kwa sababu ile unasema inang'arisha macho kidogo.
hakuna shida kabisa. We nenda, ukirudi utakuta mimi nimekupikia safi, utakula vizuri mume wangu.
Basi inshallah. Sawa sawa.
Kaka, habari yako?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Nafikiri kabla yoyote, kwanza unipatie maji ya kunywa kabla habari zako zile ulioniitia, nipatie kwanza maji,
Ndio. Ndio. Koli na mafuta mafuta.
nataka nilainishe kidogo.
Inshallah. Sadiki! Sadiki!
Babu.
Mletee maji babu yako hapo. Henzi yenu hiyo.
Na sisi tulikuwa hivyo hivyo.
Au sio?
Ah, sana.
Lakini kaka, sijawahi kukuona unakaaga peke yako ya lazima awepo na shemeji. Shemeji yuko wapi?
Ah, shemeji yako bwana, mambo ya siku hizi maendeleo, wenyewe mnaita maendeleo.
Ndio, ndio.
Nimempa fedha hapa, kenda gengeni huko sokoni kununua mchicha, dagaa, nini nini nini, mchone, analeta hapa.
Au sio? Mambo ya kisasa.
Mambo ya kisasa. Mpe babu yako maji.
Bwana Sadiki huyo.
Sadiki.
Yanatosha, yanatosha. Yanatosha.
Huyu Sadiki bin Ramadhan.
Shukrani. Shukrani sana, yanatosha. Marhaba. Ujambo eh?
Basi huyu mjukuu wetu mtoto wa Ramadhani yule mkubwa wenyewe.
Yule wa kwanza. Ndio huyo?
Ndio huyo.
Asalala.
Dume la mbegu.
Kashakuwa mkubwa sasa hivi.
Ah, sana. Bado sasa hivi tu kumkatia eka tu hapo alime na yeye basi apande mazao au yeye mke.
Hapo. Sadiki, upo form ngapi? Form 1. Hajitahidi bwana, kwa sababu sasa hivi elimu ndio msingi wa maisha.
Ndio wasomi wetu hao.
Kama utakosa kuwa na elimu utapata tabu sana katika hii dunia. Usikubali kabisa na vishawishi vya ajabu ajabu. Soma upate maendeleo. Umeelewa mjukuu wangu? Ndio. Mimi tu niseme nashukuru kwa kunipa maji. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka, tufanye mengi kwa upande wako.
Asante. Haya, rudisha bwana. Naam.
Hapo utanipa habari sasa ya maelezo yote.
Sawa sawa. Ndio.
Na utaka ule ujumbe ulionitia ni
Mwana ujumbe mimi bwana nimeshtakiwa. Ujumbe bwana mimi nimeshtakiwa hapa. Nimeletewa barua naitwa ofisi ya serikali ya mtaa.
serikali ya mtaa.